Karibu sana katika chaneli yetu. Leo nakuja kukufunza jinsi gani unaweza ukatafuta prediction za both team to score wewe mwenyewe, ama ni njia gani ambayo unaweza kuifanya ukatafuta both team to score, prediction za both team to score. Both team to score kuna kitu ambacho unahitajika ukiangalia, lakini pia nitaenda kukuelekeza jinsi gani utaweza ukaziseti hizo both team to score. Hapa nipo katika sehemu ambayo ni live score ambako kuna mechi ambazo zinachezwa siku husika ama siku inayofuata ama siku iliyopita mechi zilizochezwa utakuta hapo. Okay, sasa tutaenda kukuonyesha hapo. Na hapa kwanza tunaenda kukagua mechi, na unaona kitu tunachokifanya mimi, kwanza lazima ukague mechi ambazo zinachezwa leo. Ukishakagua mechi ambazo zinachezwa leo, ndipo sasa unaanza kwenda kuchagua timu ambazo unahisi unapaswa kuzichambua. Mechi ya kwanza tutaanza kuingia Iceland kwa sababu Iceland wanafungana. Tutaikliki hii hapa ya kwanza. Grindavik mechi ya mwisho ilikuwaje? Nakumbuka ilikuwaje? Alitoa magoli mengi nadhani. Grindavik, Fjölnir kutoa magoli mengi. Unaona hapa alitoa magoli mengi, yani inamaanisha kwamba tunaenda kuitafuta both team to score, sawa. Hapa alitoa magoli mengi hapa na hapa akatoa magoli mengi, lakini hapa alitoa magoli machache, alitoa magoli machache, ametoa magoli machache. Tafsiri yake sasa tutaenda kuangalia huyu na huyu naye kwa tafsiri hapa alitoa magoli machache, alitoa magoli machache, mengi mengi, ataenda kutoa machache. Umeona? Lakini sasa tunaenda kuangalia total. Okay, hii mechi ina asilimia kubwa kutoa both team to score kwa sababu Fjölnir alikuwa ugenini, alishinda. Kwa hiyo akiwa nyumbani ana asilimia kubwa kushinda, lakini Grindavik anahitaji pia naye kushinda. Lakini tukirudi nyuma tutaweza kuangalia Fjölnir akiwa nyumbani nini kinafuata. Fjölnir akiwa nyumbani lazima both team to score itoke. Kuna hii alikuwa nyumbani both team to score imetoka. Kuna hii alikuwa nyumbani both team to score imetoka. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa inatoweza kutoa both team to score, ila yanaweza yasifike magoli haya tano, japokuwa kwa sababu wanafungana basi tuanze kubishia. Lakini hizi ni mechi rahisi ambazo unaweza kuona ni both team to score. Tunaweza tukaziangalia nyingine na nitakuonyesha jinsi ya both team to score. Tumeingia hapa ya chini na hii nayo both team to score, come on. Hii nayo tuachane na, lakini mechi nyingine tutafuta mechi gani? Mechi hazipo, lakini tutajitahidi kutafuta mechi ambazo ziko ni sahihi ama zina afadhali. Okay, ngoja tuifuate mechi ya Inter Miami. Inter Miami anacheza na Toronto, ambayo mimi kuna mkeka ambao tayari umeshapita, nimeshatoa both team to score. Inter Miami nadhani nilipita, kumbe hii hapa Inter Miami. Hii mechi na asilimia kubwa kutoa both team to score na Toronto. Tunaweza tukaingia head to head. Tutaanza kuangalia upande wa Inter Miami. Alifungwa mechi, anahitaji kushinda Inter Miami. Sawa, goli nyingi, lakini pia Toronto alishinda. Toronto alifungwa na Columbus Crew, okay. Lakini ukiangalia matokeo karibia mechi ngapi amefungwa Toronto? 1-0, 2-0, 4-0. Mechi hii Toronto atasema hapana, siwezi kukubali. Yaani system ni system za kawaida tu ambazo zinatumika. Yaani kimuonekano tukihisia kwamba kama amefungwa mechi tatu na ameshawahi kutoa both team to score, na ukiangalia huko chini tukiingia zile more details utaweza kuona, tutaweza kuhesabia mechi hii hajatoa both team to score, hii hajatoa both team to score, hii hajatoa both team to score, hii ametoa both team to score. Tukishuka chini utaweza kuona hii hajatoa both team to score, hii hajatoa both team to score, hii hajatoa both team to score. Ila ya chini ametoa both team to score, hii ya chini kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukahesabia kila baada ya mechi ngapi anatoa both team to score. Hapa ametoa both team to score ikapita mechi tatu. Mechi tatu ambayo hii ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu, ya nne ikatoa both team to score. Sio, umeelewa? Baada ya hapo tena Toronto hii hajatoa both team to score, hajatoa both team to score, hajatoa both team to score. Ya nne ina asilimia kubwa kutoa both team to score. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni rekodi zile ambazo tunaangalia. Kwa hiyo hii ni GG, yani both team to score ni GG.
Hii ni GG hii mechi. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kuchambua na jinsi ya kwenda kuweka kule. Sasa tutaenda kuweka hiyo both team to score. Okay, nimeenda kuisearch mechi ya Inter Miami ambayo anacheza na Toronto. Kwa hiyo ni mechi ni hii hapo, nimeigusa hii Inter Miami ambayo anacheza na Toronto, na GG ni hii hapa ambayo ni both team to score, yani timu zote zi score zifanikiwe ama zishinde. Kwa hiyo tutaweka yes, utaweza kuona hata both team to score ina asilimia kubwa kutoa both team to score. No, ina odds kubwa sana 2.40. Yeah, kwa hiyo mimi nimeweka yes. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi gani utaweza kuweka both team to score ama kutafuta predictions za both team to score, lakini pia endelea kufuatilia katika chaneli hii ili mradi nikutolee video zingine, lakini pia nitatoa jinsi gani ya kucheza handicap ama prediction za handicap. Asanteni sana, make sure tuna subscribe kwenye chaneli hii ili mradi uendelee kupata video ambazo zinazofuata, video za mafunzo mbalimbali haya na vitu kadha wa kadha. Asanteni sana.